Leo ndoto ya 18, tukumbushane. Man raa kaanna mayita lahu thiyaban ghaira nadhifa, yoyote atakayelala akaota kama vile maiti amevaa nguo ambazo si safi, nguo chafu, nguo zilizochakachakaa, zilizoishaisha, au kaannahu maridh, au akamuona yule maiti kama vile ni mgonjwa, alishakufa, mtu alishakufa, lakini umelala unamuota kavaa nguo ambazo si safi, nguo zilizochakaa chakaa, au unamuona yuko katika hali ya ugonjwa, anaumwa hivi. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema hivi, fa innahu mas'ulu an dinihi fima bainahu wa baina Allahi ta'ala khasatan duna nnas, hakika maiti yule anaulizwa mbele ya Allah kuhusu dini yake, na anaulizwa yale yaliyokuweko baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu mtukufu, zile haki ambazo alitakiwa amtendee Allah hakumtendea, anaulizwa huko, kinyume na haki za watu wengine. Yaani makosa yaliyokuweko baina yake yeye ni yale makosa yaliyokuwa baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa wale walio hai, faida ya hii ndoto ni kumwombea dua na kumfanyia sadaka ikiwezekana, kwa ajili ya kumfanyia taafif juu ya masulia alionayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe una mzazi wako katangulia mbele ya haki, umemuona kavaa nguo si safi, nguo za udhalili, kama yeye mgonjwa hivi, muombee sana dua, mfanyie sana sadaka, Allah mfanyie taafifu katika maisha yake ya barzakhi.